Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa ukurasa mbele inamuonesha Clement Mzize ama Walid Mzize, mshambuliaji wa klabu ya Young Africans, striker ambaye msimu huu amemaliza na mabao 14 nyuma ya Jean Charles Ahoua wa klabu ya Simba ambaye ni kiungo mshambuliaji aliyemaliza akiwa na mabao 16. Habari kubwa inasema Waarabu washusha bilioni 2. Ukurasa wa pili utakwenda kuisoma habari hii kwa kina kwelikweli, na hii ni kutokana na taarifa kutoka Young Africans kwamba wamekubali kumuuza Mzize kuelekea nchini Katari kwa dau la bilioni 2.3 aweze kwenda kukipiga huko, mambo yakiwa ni mazuri kwelikweli. Lakini pia rasmi taarifa zimeweza kutoka kwa Shabalala ama Zimbwe Junior ni mali ya Young Africans kama mchezaji huru, huku utaratibu ukiendelea, wachezaji wanaomaliza mikataba yao huru Simba basi anaelekea Yanga namna hiyo kwenda kutafuta ugali wao, na huyu anakuwa ni mchezaji mwingine baada ya Jonas Mkude, Chama, Baleke, huyu pia anafuata Mohamed Hussein Zimbwe Junior, tayari ni mwananchi na msimu wa 25-26 ataanza kukipiga kama beki ya kushoto, huku namba yake ikiwa na ushindani mkali kwelikweli, akiwepo pale Shadrack Boka, Nixon Kibabage pamoja na yeye mwenyewe Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Lakini pia Simba yamgeukia beki Mkongo, Mapro watia neno usajili mpya. Ni beki gani aliyemgeukia? Nenda kasome. Lakini pia habari ambazo zimetikisa jana ulimwengu wa soka Tanzania ni kuhusiana na mchezaji Anthony Mligo wa Namungo, beki wa kushoto ambaye Fadlu Davids ndiye ambaye alihitaji asajiliwe katika kikosi chake, amesajiliwa. Lakini pia Miraji akivunjiwa mkataba ambao alikuwa amesaini na Simba Sports Club, aidha kutolewa kwa mkopo kuelekea Dodoma ama kuuzwa moja kwa moja ama kuvunjiwa mkataba akatafute malisho sehemu nyingine, kwa sababu hakuwa ni mchezaji ambaye Fadlu Davids alikuwa akimhitaji, ila ni viongozi ndio ambao walimsajili. Lakini habari inasema Stars na leo tena Burkinabe Afrika ya Kati mzigoni. Stars pia anadondoka leo kwenda kukipiga dhidi ya Mauritania majira ya saa 2 kamili usiku uwanja wa Mkapa. Anasema hii ni mara ya tatu Taifa Stars kushiriki fainali za mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani, yaani chani. Namna hiyo ni mara ya tatu, mara ya mwisho ikiwa ni 2019. Lakini pia ishu ya Sesko ipo patamu. Hii ni kuhusiana na Benjamin Sesko, mshambuliaji wa RB Leipzig ambaye anatakiwa na Newcastle United walioweka pauni milioni 90, wakati Manchester United akiweka pauni milioni 85. Wanasema pako patamu kweli kweli. Lakini pia Alan Shearer asema Isak kama vipi aende tu. Huyu ni nyota wa zamani ambaye amevuma sana katika klabu mbalimbali pale ligi kuu England ama Premier League, akisema kama Isak anataka aende basi mwacheni aende tu, kwa nini mumng'ang'anie namna hiyo. Lakini pia Nasibu asema kesi na klasi imeisha. Huyu ni Nasibu Ramadhani. Hawa ni wale ambao walipambana pambano la Julai 26 usiku wa vitasa wakatoka draw, japo hakukubali, lakini anasema kesi imeisha. Lakini pia mechi ya kirafiki leo Jumatano, Arsenal dhidi ya Villarreal majira saa 2 kamili usiku uwanja wa Emirates, namna hiyo kasome kwa kina kwelikweli. Lakini pia gazeti la Uelekeo Sport anasema Zimbwe aponda kauli ya Ali Kamwe. Zimbwe ambaye hivi karibuni ameagana rasmi na Simba Sports Club baada ya kuitumika kwa misimu 11 na rasmi ametua katika klabu ya Young Africans. Amesema si vyema kuwashusha hadhi wachezaji wazawa wanaopewa nafasi za klabu kubwa kama Simba Sports Club. Na hii ni mara baada ya kauli ya Ali Kamwe aliyedai kuwa wachezaji wanaosajiliwa na Simba kuziba pengo la Zimbwe ni wa kiwango cha ndondo, yani wa kiwango cha kati. Hivyo Zimbwe amekasirishwa na kauli hiyo na kuweza kuzungumza. Zimbwe Junior sio mtu wa kuzungumza, na ukiona amezungumza basi ujue kuna kitu hakipo sawa namna hiyo. Lakini pia Azam FC yatakiwa kufika makundi Afrika. Kauli hiyo imetolewa na mwandishi wa habari mwandamizi wa michezo nchini Andrew Kinga Mkono alipozungumza na moja ya kituo cha television. Sababu kubwa iliyomfanya aseme hivyo ni kutokana na timu hiyo safari hii kuwa chini ya kocha mzoefu wa michuano ya kimataifa bara hili Florent Ibenge, ambapo ameongeza kuwa Ibenge jambo kubwa ambalo anatakiwa ni kutumia uzoefu wake kuifikisha Azam FC hatua ya makundi msimu huu na kuondoa jinamizi linaloiandama timu hiyo kushindwa kutinga hatua ya makundi tangu ianze kushiriki michuano ya Afrika miaka kadhaa iliyopita. Lakini pia Stars dimbani leo dhidi ya Mauritania ni mechi nyingine ambayo ni ya kwenda kuishuhudia. Watanzania tujitokeze kwa Mkapa kwa ajili ya kuisapoti timu yetu ya taifa ili iweze kupata alama tatu zingine muhimu kwa namna ambayo watakuwa wamejiandaa. Lakini pia talaka yampeleka puta Guardiola, ambapo mwanzo walikubaliana na mke wake maisha yatakuwa ni ya kirafiki, lakini sasa baada ya talaka wamegeuka kuwa maadui wakubwa na watu wana wasiwasi mkubwa kuhusiana na performance ya Guardiola kuelekea msimu unaofuata wa 25-26 katika kikosi cha Manchester City, huenda kikawa na hali ya kutapatapa kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita. Niseme sina la ziada, jina langu ni Hamza Saifu, Instagram I am Hasej. Usisahau subscribe, kulike, kushare na comment uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejitokeza.